Familia moja huko Lamu inamtafuta jamaa yao aliyetoweka kwa muda sasa. Inasemekana kwamba Omar Faraj ambaye ni muuguzi katika hospitali ya King Fahad alikuwa amekwenda kuendeleza masomo yake mjini Eldoret, lakini kufikia sasa hakuna taarifa zozote kuhusu alipo mwanamume huyo.
Kilio na majonzi kimetawala familia ya Mbiki iliyoko eneo la Coast kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, baada ya kutojua aliko mpendwa wao ambaye alitoweka katika mazingira tatanishi. Omar Faraj mwenye umri wa miaka 40 ameoa wanawake wanne ambao wote wako Lamu huku akiwa na watoto 10. Faraj alijisajili na chuo cha mafunzo cha Moi eneo la Eldoret ili kuendeleza masomo yake yanayofungamana na masuala ya uuguzi tangu mwezi Septemba mwaka huu kabla ya kutoweka kwake. Familia imejaribu kumtafuta bila mafanikio. Khadija Faraj anaelezea mara ya mwisho kuzungumza na nduguye.
Alitoka Lamu, all the way from Lamu akaenda na Eldoret kutafuta masomo, hajaenda kutafuta sababu nyingine. Ndugu yangu nilizungumza naye dakika mwisho mimi Alhamisi asubuhi, akaniambia ataenda mazishini. Unfortunately baadaye nikimpigia simu hapatikani.
Sisi twaomba serikali tusaidie, ndugu yetu apatikane, ima kwa kuwa amekufa ama uhai, na twatarajia ndugu yetu ndo tegemeo la familia yake, ana watoto.
Babake Omar Faraj akizungumza kwa masikitiko kuhusu mwanawe wa kwanza.
Ni mtu mkarimu kabisa, na yeye alipoondoka aniaga mimi, kaniambia nenda kuomba Mungu nipate masomo, Mungu atuzidishie msaada. Umari kila siku kila mwezi alikiniletea mchele, Umari alikiniletea kitoweo, Umari alikinisaidia nguo. Manake ni msaada wangu, kile Mungu ampacha kidogo ndo alikinisaidia na mimi.
Walichosaza familia ya Mbiki ni kuomba dua ili wapate bayana alipo mwana wao, huku viongozi wa kidini wakiomba juhudi zaidi kwa polisi.
Ni jambo limetia tumbo joto na si mwanzo ziswa kama hizi, na itakuwa hii katiba tulioitengeneza 2010 na hata katiba ya nyuma ya zamani iliyokuwako itakuwa haina maana ikiwa watu wetu wataweza kupotezwa kiholela.
Ni siku ya sita leo, familia hii haijui mwana wao Omar Faraj alipo, huku wakitoa wito kwa serikali kuu sawia na serikali ya kaunti kuingilia kati ili kuweza kumsaka mwana wao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Coast, kisiwa cha Amu, jina langu ni Rahma Rashid.